Naam, Adolfu, naona tumeenda vizuri na tumefika ukingoni kwa leo. Sasa labda tungemshukuru Mungu pia kwa pumzi na ruksa hii ya kufanya kipindi kwa leo, lakini pia na kuomba baraka zake hata kwa siku zijazo. Mwenyezi Mungu aendelee kuwa na sisi. Mara nyingi tumekuwa tukifanya hivyo mara baada ya kipindi, na mimi nikiwa naondoka, basi nikukaribishe kwa ajili ya maombi.
Tuombe. Mtakatifu, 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 Mwenyezi Mungu Baba yetu, muumbaji wa mbingu na nchi na mali vyote vilivyo ndani yake, ukiuishi hapo mahali pasirini juu kule mbinguni. Imefika tena wakati masaa haya ya masaa ya mchana umetukutanisha na mwana mpendwa rafiki yako ChazBeda. Tunasema asante sana sana kwa neema na rehema zako kutukutanisha na watazamaji wote wanatazama hiki kipindi kupitia YouTube, Facebook, Instagram, TikTok. Wote tunaomba Bwana wetu, tunashukuru Mwenyezi Mungu Baba kwa watu mbalimbali wanatazama. Tunashukuru kwa pumzi, afya pamoja na nguvu na wepesi. Asante sana sana kwa kutubariki kwetu. Na wale wote ambao ni wagonjwa ambao tuko majumbani mpaka kuna mahospitalini ulimwenguni kote, ukiendelea kutupambana, ukitubariki, ukitupa nguvu na wepesi. Tunaamini na wagonjwa wote Bwana wetu Yesu Kristo utawapa nguvu na wepesi ukiwa umenyunyizia tone la damu yako Yesu Kristo, damu ya thamani ulimwenguni kote, na kuyeyusha maradhi yote ya kibiolojia na nguvu za giza zipate kuyeyuka kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote kote ulimwenguni kote, na zile nguvu za giza zilizotengenezwa na wachawi, washirikina wabaya na waganga wabaya zikawarudie wao wenyewe zaidi ya mara 100, ikawazidie na waangukie kisogo na wafe watoke katika ulimwenguni huu upewa machoni mwetu kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote kote ulimwenguni kote. Tunashukuru kwa mibaraka unatupatia Mwenyezi Mungu. Tunashukuru kwa neema na rehema zako kutuwezesha kuwa nasi. Jina lako litukuzwe duniani kote, sifa na utukufu ikurudie milele daima siku zote, Bwana wetu Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu, tukiwa sisi ni wapofu wa dhambi, tunaomba upate kutusamehe kwetu dhambi zetu kwetu, kwa wote wote mahali pale popote ulimwenguni kote, kwa kila mmoja mmoja, tunaomba futa makosa yetu kwetu, kwa wote, kwa kila mmoja mmoja pale tulipokukosea kwa namna moja nyingine, kwa kujua au kutojua. Tunaomba futa makosa yetu kwetu, dhambi zetu kwetu, kwa wote, kwa kila mmoja mmoja mahali pale popote tuliko ulimwenguni kote, kwenye kile kitabu cha hukumu. Kisha tunaomba andika majina yetu upya kwetu, kwa wote, kwa kila mmoja mmoja mahali pale popote tuliko kwenye kile kitabu cha uzima wa milele. Tunaomba utusafishe na damu yako Yesu Kristo, damu ya thamani ulimwenguni kote, ili tupate kung'aa tuwe nyeupe kama theluji. Tunaomba tupate kibali machoni mwako. Asante mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo kwa kutusikiliza ombi letu wakati masaa haya. Tunaamini umetufuta kwetu makosa yetu kwetu, kwa wote, kwa kila mmoja mmoja, majina yetu pale tulipokukosea kwenye kile kitabu cha hukumu, kisha na kuandika majina yetu upya kwenye kile kitabu cha uzima wa milele. Asante sana sana sana. Jina lako litukuzwe duniani kote, sifa na utukufu ikurudie milele daima siku zote, Bwana wetu Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu, tukiwa tuko chini ya miguu yako, tunaomba rehema na neema iwe juu yetu. Tunaomba angaza, upendo, amani, umoja, furaha itawale katika mataifa yetu, taifa ulimwenguni kote. Pale kwenye vita, migogoro, tunaomba Bwana wetu Yesu Kristo ingilia kati, amani ipate kuwepo. Bwana wetu Yesu Kristo, shetani na wafuasi wake wapate kuaibika, maana taifa linavyopatana na taifa kwenda kuwa salama kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote kote ulimwenguni kote. Pamoja na taifa letu la Tanzania, tunaomba upendo, amani, umoja, furaha upate kutawala Bwana wetu Yesu Kristo. Na wale ambapo wanapoleta fujo, tunaomba tushushie Roho wako Mtakatifu tupate kutulia na nchi yetu ipate kuwa na amani. Bwana wetu Yesu Kristo, bariki viongozi wake wote, bariki wa kila mmoja mmoja, wape nguvu na wepesi. Bariki jeshi letu lote Bwana wetu Yesu Kristo, sio jeshi la JW, W, TZ, Jeshi la polisi, jeshi la JKT na mwingine wote, pamoja na kule kisiwani Zanzibar, wote tunaomba Bwana wetu Yesu Kristo, amani tawale, upendo, umoja, furaha. Bwana wetu Yesu Kristo, tunaomba pia bariki nao wote watazamaji wanatazama na kusikiliza kipindi changu hiki, kipindi nachokifuatilia kipindi changu, tunaomba uwabariki kwa wote, kwa kila mmoja mmoja wanapokifuatilia kipindi, na wale uliowagusa kwa wote, kwa kila mmoja mmoja, kuanzia wote wote huku watu hali ya chini mpaka hali ya juu, na viongozi wote wanavyotazama ulimwenguni kote. Bwana wetu Yesu Kristo, tunaomba Bwana uwaguse kwa kila mmoja mmoja, watoe, tunaomba wapate kutoa kwa kile walicho nacho Bwana, kwa kidogo na kikubwa, na tunaomba wabariki na uwazidishie mara zaidi. Wenye kazi zao tunaomba waongezee kwa vyeo vipate kuongezeka, sio sekta binafsi wala serikali wala biashara ndogo wala kubwa, wote tunaomba Bwana wetu Yesu Kristo wazidishie, tunaomba unyenyizia kwa damu yako Yesu Kristo, damu ya thamani ulimwenguni kote, kile tone ipate kwenda kutenda miujiza juu yao wote na kuwazuia na nguvu za giza za chuma ulete, wale chuma ulete, mikosi, nuksi, balaa, gundu zishindwe juu Bwana wetu Yesu Kristo, na malengo yao yapate kuwatimia kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote kote ulimwenguni kote. Tunaomba umbariki pia na mwana mpendwa rafiki yako ChazBeda, Bwana uliomtangulia ukamleta mpaka hapa, tunaomba kurudi kwake naye mtangulie na mibaraka tele imfate Bwana wetu Yesu Kristo. Unapomtangulia mkinge na madhira mabaya, majaribu mabaya, ila roho mbaya, mwasi mwovu shetani na mabaya yake yote yanayoonekana na sionekana, yeye pamoja na maajenti wake wote ulimwenguni kote, mahali pale popote waliko. Bwana wetu Yesu Kristo, tunaomba mkinge na yale mabaya anapokanyaga mitego hiyo ya kutegeshwa na wachawi, washirikina wabaya na waganga wabaya, tunawalaani zaidi ya mara 100 kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote kote ulimwenguni kote. Unapomfunika yeye, umewafunika na wengine wote ulimwenguni kote, na wanafunzi wote kuanzia nasari mpaka elimu ya juu, na watumishi wote wa serikali na sekta binafsi, na wafanyabiashara wakubwa na wadogo, na walioenda kutafuta kazi, walioenda kutafuta riziki, na wote ambao tuko majumbani, wote tukifanya shughuli hapa na pale. Bwana wetu Yesu Kristo, tunapokanyaga vibaya vilivyotegeshwa, vilivyotengenezwa vipate kushindwa, bali ni damu ya Yesu Kristo yenye nguvu, yenye ulinzi, inapoenda kuyeyusha yale yote yale ya nguvu za giza. Na tunaomba tuepushe na utekaji, ubakaji, ulawiti, nguvu za giza na ajali aina zozote, na wale wote wanasafiri na vyombo mbalimbali vya moto angani, majini, relini na nchi kavu, tunaomba wafikishe salama Bwana wetu Yesu Kristo katika safari zao. Bwana wetu Yesu Kristo, tunaomba uturejeshe Bwana wetu Yesu Kristo. Na hapa hapa Bwana wetu Yesu Kristo, kwenye kipindi hiki cha media cha ChazBeda, naomba Bwana wetu Yesu Kristo apatikane mke mwema kutoka kwako, bali sio mwanamke Bwana, ambao tutasalimiana, ambao tutasitiriana, tutaheshimiana, mwenye heshima Bwana, sio kwa uwezo wangu, ni kwa uwezo wako kunipa mke mwema Bwana wangu Yesu Kristo. Na watakapo Bwana wale wote utakaowagusa Bwana, itakaporushwa zile nitakuja kuwataja hapa hapa kwa majina ambao utakubali, nitawataja kwamba fulani fulani katoa, fulani na fulani katoa. Tutakushukuru Bwana wetu Yesu Kristo na kuwabariki, kuwaombea Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaomba amani na upendo uwe juu yetu. Tunaomba Bwana mbariki Uchazi na familia yake yote na watoto wao wote na ndugu jamaa, marafiki na majirani pande zote wote wanaozunguka. Tunaomba tembea nao kwa damu yako Yesu Kristo, mibaraka yote ikiwa inawafuata juu yao. Bwana wetu Yesu Kristo, tangulia nao. Tunaomba Bwana uwe pamoja nasi, tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba fariji wote waliofiwa ulimwenguni kote, wajane, wagane na yatima, tunaomba futa machozi yao Bwana wetu Yesu Kristo, maana wewe ni baba wa yatima Na ni Bwana wa wajane na ni rafiki wa wagane. Tunaomba futa machozi yao, wape nguvu na wepesi. Bwana wetu Yesu Kristo, tunaomba usituache bure, tunaomba utangulia nasi, ni katika jina lako tunajikabidhi mikononi mwako, tunaomba uwe pamoja nasi, ni katika jina lako Bwana wetu Yesu Kristo, milele daima siku zote. Amina.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mimi ni kushukuru sana ndugu yangu Adolf.
Asante.
Asante sana.
Ubarikiwe.
Amina, amina. Na baraka hizo pia zikawe nawe pia.
Amina, nawe na iwe juu yako. Tembea na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Asante sana.
Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Ubarikiwe wewe.
Amen.
Na uzao wako wote.
Amen.
Na kizazi na kizazi.
Amen.
Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Amen.
Na una ile usije ukabadilika.
Amen.
Na hapo ulipo uwe kiwango cha juu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Amina, amina. Mtazamaji, tumefika mwisho wa mazungumzo yetu na kipindi chetu kwa leo. Asante sana kwa kufuatilia. Mungu akubariki. Asante sana.